Tumesikia pia mtoto wake ambaye alikuwa anamuita Chief Godlove daddy daddy, na Chief Godlove anaita huyu ni mtoto wangu, ambaye alikuwa anamsupport pia kwenye mziki wake. Tumesikia bwana ana mimba. Hizo ni tetesi ambazo zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi kama kaka wa Pipi Jojo, kati ya kitu ambacho niliwahi kuzungumza, nikasema sifurahishwi namna ambavyo Chief Godlove anamsimamia Pipi Jojo. Nilipinga. Ni mimi hapa. Sikufurahishwa kwa sababu niliamini kabisa kwamba Chief Godlove anatoka kwenye misingi ya kumsaidia mtu, anakwenda kwenye misingi ya kwenda kumchafua na kumharibia mtu. Nikasema huyu mtu anamuita baba, inakuwaje anakata viuno mbele yako? Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, sio mtu na bosi wake, ni kama mtu na mpenzi wake.
Ndio.
Lakini watu walikuwa wanakuambia sanaa sanaa sanaa. Haya, umeliona sasa, mtoto unaambiwa ana ujauzito.
Hii ni kweli?
Nakwambia je,
Maana ndio tunaona kama hicho kitu kama kinazuka zuka tu kwenye mitandao ya kijamii.
mtoto unaambiwa ana ujauzito. Mimi kaka nisikilize, anaambiwa ana ujauzito.
Sasa itakuwaje hapo sasa?
Na ujauzito huo unaambiwa ni wa chief. Na kuna watu wanakuambia kwamba kala kona kwa sababu ya haya mambo, waona kama mambo yanaenda kuchafuka, anaenda kumharibia. Mimi niliwahi kusema huyu chifu mjanja mjanja, mjanja mjanja. Pipi Jojo ni binti mdogo sana, bado ana safari ndefu sana ya kupambana. Na kwa binti mdogo kama yule akiwa anatamani kufikia ndoto zake, anapokutana na mtu akimrubuni rubuni tu, kumdanganya danganya, akiwa hana kitu hajajipata, ndio wanakuja kutokea mambo kama haya. Wanakuja kutokea wahuni, wanakwambia nitakusaidia, kumbe anataka kupita na njia zake zingine. Hili jambo limetumiza, limetuuma, limetumiza kweli kweli.
Unadhani muziki wa Pipi Jojo itakuwaje sasa? Vitu kama hivyo vishaanza kutokea kwa bosi yake
Sasa kama meneja kashakimbia hapa kahamia Nairobi, au unategemea kuna support tena hapo? Meneja bosi ambaye alikuwa anamsupport anasema anamsupport, kakimbia kahama nchi kaenda Nairobi, kahama na magari yake yote, inaonyesha kwamba maisha amehamisha Nairobi. Haya, nami kuna nini tena? Pipi Jojo ataenda kumfuata kule? Hata akimfuata kule Pipi Jojo fan base yake kubwa iko Tanzania. Tenda Kenya utengeneze fan base tena ya kule. Huu ni mtihani mzito.
Changamoto hapo.
Huu ni mtihani mzito kusema unasaidia watoto wa kike kumbe wanataka kutafuna humo humo. Kamtafuna. Mimi nilisema hii sio, hii sio jamani. Huyu mtoto mdogo anaharibiwa.
Ndio, ndio.
Haya, mwambiwa sasa tayari mtoto ana mimba mbichi, mimba changa.
Chakacha kumbe zilikuwa zinaenda ndani. Chakacha.
Chakacha umechakachia humo humo.
Aise, changamoto.
Humo humo. Na hii ni
Unaambiaje sasa, unajua kuna watu wanakuwa na vision, unajua wanapomuona mtu, tukimwangalia kama Pipi Jojo, moja kati ya mabinti ambao tumeona ana mafanikio, wamekuwa na mafanikio, maana yake Chief Godlove amesababisha mafanikio. Unakuta kuna sintofahamu kama hizi tena zinaendelea. Je, kwa watu ambao wanaangalia sasa Pipi Jojo, wanamwangalia Chief Godlove, watu kama wao unawaambiaje hao?
Mimi nataka kusema kwamba hasa hasa kwa mabinti. Sio mabinti ambao labda wanatamani kufika njia hizo ambazo Pipi aliwahi kupita.
Ndio.
Mabinti cha kwanza wasijirahisishe. Mimi mara nyingi nazungumza hivyo. Mabinti mara nyingi msijirahisishe kwa mabosi zenu, sio kwenye muziki tu. Kwenye ofisi yoyote mtoto wa kike utakapoajiliwa, ni sumu, ni mwiko kutembea na bosi wako.
Ndio.
Sumu, mwiko kutembea na bosi wako. Yaani ukishafanya hivyo umejitengenezea mazingira mabaya sana na utakuja kufukuzwa kazi kwa sababu bosi katembea na wewe. Kashakutafuna. Mwisho wa siku anakuja mfanyakazi mwingine mzuri zaidi ya kwako, atakubwaga wewe, ataenda kutembea na yule. Wewe utaona wivu, utaweza kuleta vurugu, bosi atakwambia kwani nimekuoa? Mimi nina mke wangu nyumbani, nimekuoa? Ndio chanzo cha kufukuzwa kazi. Kwa mabinti wanajaribia hapa.
Na ndio maana mara nyingi huwa nalia Zuchu, Zuchu umekosea kutoka na Diamond. PIPI JOJO wewe kutoka na Diamond umekosea. Kutoka na bosi wako ni shida. Yaani bosi akikufuata akikutongoza, sikia hapa binti, sikiza mwambie, ili bosi akuone una akili timamu. Mwambie bosi, nimekuja kwako kufanya kazi.
Lakini sasa itawezekana vipi? Kwa sababu unajua muda mwingine bwana bosi wanaona labda akimkatalia atapoteza, atapoteza ile support ile.
Sikiza, Kazi yoyote ambayo unaipata kwa kutoa mwili wako, kazi hiyo haina baraka na huwezi kuifurahia maisha yako yote. Kazi yoyote binti, nakwambia, kazi yoyote ambayo utaipata kwa kutoa rushwa ya ngono, hiyo kazi haitakuja kuwa na baraka kwako na hutakuja kuwa na furaha nayo hiyo kazi, kwa sababu kila ukikaa umeipata hiyo kazi, kila ukikaa lakini unawaza hii kazi mimi nilimpa kitu, nilipata kwa sababu ya kutoa utupu wangu, utu wangu, kwa sababu ya kumpa bosi.
Ndio.
Hiyo kitu itakutesa. Wapo wengi wanateseka, mimi sikufichi, wapo wanawake wengi wanateseka kwenye hii dunia, wana kazi nzuri za maana, wanalipwa mamilioni ya fedha, lakini akikumbuka tu kwamba hii kazi mimi nisingeipata bila kutoa mwili wangu,
Changamoto hapo inakuwa tayari kwenye moyo.
Kwenye moyo lazima ikuume. Lazima uumie kwamba hii kazi jamani, mimi kweli nimesoma, lakini hii kazi mimi nimetoa nani yangu ndio hiyo mimi nakwambia hiyo inawaumiza wanawake wengi kweli kweli.
Inauma.
Hakuna kitu kinaleta furaha kwa mwanamke kama apate kazi kwenye kipindi sahihi Mungu kapanga mwenyewe. Yaani hajatoa rushwa ngono, hajafanya nini, kapata kazi. Hiyo kazi inakuwa na furaha na baraka sana kwa huyo mtoto wa kike.
Kwa Chief Goodlove kwa PIPI JOJO yani haijakaa sawa.
Kamsaidia kwa sababu kuna kitu alikuwa anakitaka.
Okay.
Kashakipata, kafanya ya kufanya, kachukua magari yake kaenda Kenya.
Ndio.
Anaenda Kenya anatafuta binti mwingine, anafanya yake. Wanawake lazima wawe na akili timamu.
Ndio.
Wengi wao wanajua mimi nikimvulia bosi nitapandishwa cheo. Nikimvulia bosi atanipenda sana. Nikimvulia bosi mshahara utapandishwa.
Ndio.
Hilo ni tatizo. Nenda kafanye kilichokupeleka. Bosi akikutongoza, ukiona kwa kazi akusumbua, acha kazi, utapata kazi. Hiyo sio kazi yako ambayo Mungu kakupangia, acha. Nenda kwenye kazi ambayo umepangiwa na Mungu. Utapata kazi yako.
Ndio.
Lakini unatoa
Mwili.
mwili mradi bosi akupende akuongeze mshahara, hapo ndo unaharibu.
Unadhani ni kiki kati ya PIPI JOJO na Chief Goodlove ya kupewa mimba PIPI JOJO?
Kiki ya vipi? Hakuna kiki, nakwambia mimi kaka, nisikilize.
Hakuna kiki kama hiyo.
Ukweli ndio upo hivyo.
Kapewa mimba.
Mwamba alikuwa anajipangusia. Mimi ndio maana mara ya kwanza nilikuja nikasema hii kitu sio, hii kitu sio. Watu wakazungumza mengi, wakawa wanatukana.
Aise?
Hili ni tatizo ambalo linawatesa pia mabosi wengi ambao wanatamaa. Mabosi wengi wanatamaa, na ndio maana kuna bosi unaweza kukuta wanaharibiwa kazi ofisini, kwa sababu ukishatembea na wafanyakazi wako, maana yake hata nidhamu ofisini inapungua.
Ndio.
Uongo eh?
Ndio.
Yani nidhamu ile ya wafanyakazi kumheshimu bosi wao inakuwa inashuka, kwa sababu umeshawaona utupu wao humo ndani na wao umeshakuona, kwa hiyo inakuwa kazi shughuli hamna. Ukitaka kutengeneza mazingira mazuri na wafanyakazi wako, weka mipaka wa kuheshimu kama bosi wao. Usiwatongoze hata huo kuwa ofisini kwako kuna pisi kali kiasi gani. Wewe usiwatongoze hata wao wazuri kiasi, ofisini kwangu sio mchezo, wewe usiwatongoze. Kaza.
Kaza. Hivi ni kwa nini skendo kama hizi zimekuwa zikiendelea sana hapa nchini? Tumeona kwa Zuchu na Diamond, tumeona pia kwa PIPI JOJO na Chief Goodlove. Unadhani kitu gani ambacho kinafanyika mpaka bosi na mfanyakazi wake wanaingia kwenye mapenzi? Kwamba bosi anakuwa anataka nani fulani hivi au vipi hapo?
Moja kati ya kitu ambacho nadhani kina wafilisha wanawake wengi, wakina dada wengi, Ni mazingira ya maisha ambayo tunatokea.
Mazingira ya maisha.
Mazingira ya maisha. Kwa hiyo kuna mtu anataka kufanikiwa haraka haraka. Umeona? Mwingine anafikiria familia yake, akimwangalia Diamond ana fedha. Akimwangalia mtu kama Chief Godlove anavyojiposti mtandaoni anaona hapa hela ipo.
Ndio.
Kwa hiyo anajikuta anaingia kwenye mtihani kwa ajili ya kujikwamua na kukwamua familia yake. Kwa hiyo watu wanashindwa hapo kwenye maisha. Kaka, njaa ni mbaya mno.
Na wengine wakasema kwa nini Chief Godlove hayupo kwenye video? Manake mtu kama ana pesa, ana tajiri, anaweza kusema bwana aweke watu, walipe watu wafanye hicho kitu.
Ndio maana nikakwambia hivi, ile kwa mtu na mpenzi wake, Chief alikuwa anamsupport mpenzi wake, sio msanii wake. Yaani Chief alikuwa anamsupport mpenzi wake, sio msanii wake.
Kwa ndio maana na yeye akaingia kwenye video.
Na ndio maana na yeye akawa anamsupport hata kwenye mavideo humo manini.
Aise.
Kwa sababu ukiangalia Pipi Jojo ni kabinti ka watu kadogo. Umeona? Alikuwa atakiwa mtafutie vijana, wapo vijana. Umeona? Diamond alivyoanza zamani kumtoa Zuchu, alikuwa haonekani yeye kwenye video hizo. Umeona? Kwa ameweka watu. Yeye naye tulikuwa afanye hivyo, aweke watu. Na sisi tunamwambia tunataka tumuone
Ndio.
Pipi Jojo. Tunataka tumuone Pipi Jojo akiendelea.
Ndio.
Pipi Jojo akifanikiwa kwenye kazi yake ya sanaa. Tusipomsikia Pipi Jojo, Chief Godlove kazi atakuwa nayo.
Kazi anayo.
Kazi atakuwa nayo. Tunataka tumsikie Pipi Jojo akiendelea kwenye mziki. Kwa sababu Chief kamwharibu.
Kamwharibu
Kamwharibu Pipi Jojo.
Una nini cha kumwambia sasa Chief Godlove au Pipi Jojo afanye kitu gani ambacho kishaonekana tayari picha mbaya hii kwa jamii?
Chief Godlove aache kudanganya watoto wa kike.
Ndio.
Kwa sababu kama ni pesa hana. Aache kudanganya watoto wa kike kwamba ana pesa atawasaidia kwa sababu ya tamaa zake za kimwili. Lakini pia aache kudanganya vijana kwamba yeye ana pesa nyingi mpaka vijana watamani kufanya vitu vya tamaa. Vijana wengine wanaharibikiwa mjini, wanakuwa mashoga wengine kwa sababu ya kutamani hivyo vitu. Hawa ndio wanasababisha vijana wengi wanafanyaje? Wanakuwa machoko kwa sababu wanataka hela za mtelezo. Mimi sikufichi. Hawa watu wa mapesa mapesa, mimi nina mahela mengi. Vijana wanaharibikiwa, wajua pepa na hela. Vijana yuko lazima afanye chochote. Kwa hiyo aache kufanya hivyo, atafute hela. Kama ana motivation vijana, a motivation vijana kwa ajili ya kufanya kazi. Sio kwa ajili ya kuambia kwamba huku kwangu ukija ukijiunga huku kuna mtelezo wa maisha mazuri. Waambie vijana wafanyaje? Wafanye kazi. Na hata huyu Pipi Jojo naye na wanawake wote lazima wajue heshima ya kwao ipo kwenye utupu wao.
Ndio.
Linda utupu wako uheshimiwe na mwanaume. Mwanamke aliyepoteza heshima yake na sifa yake ni kwa sababu utupu wake ulionwa na wanaume wengi. Ni kwa sababu misimamo, alikuwa hana misimamo katika mahusiano yake. Kila mtu anamvulia. Kwa hiyo jitahidini watoto wa kike kuwa na misimamo, jitahidini kuheshimu wenza wenu bila kuweka tamaa. Yaani una mwenza wako hana pesa, jitahidi kukaa naye, pangeni mipango vizuri. Unajua uzuri wa wanawake mara nyingine wanakuwa na mawazo mazuri.
Ndio.
Kwa bwana, kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usifanye hivi? Kwa hiyo ukimwona mwanaume wako hana pesa, mwanamke usimuache. Ukimuona mwanaume wako hana pesa, mwanamke usimuache. Mwambie mume wangu, kwa nini wewe hauna hela? Mjaribu kufanya hivi. Mpe mipango mwanaume wako. Unajua sisi wanaume kuna mwingine anataka kustuliwa.
Ndio.
Bwana kumkurupua kidogo. Hebu fanya hivi. Kwa hiyo jitahidi kushauriana na mwanaume wako. Msapoti, mtie moyo, atapambana tu, atatafuta hela.
Ndio.
Usizani kwamba ukimwacha ndio utakuwa umejikwamua. Hapana, utaenda kwa mwingine naye pia usikute hana pia. Umeona? Utaenda kwa mwingine ambaye hana pia, utamkimbia pia. Kwa hiyo utakuwa umetembea na msururu wa wanaume wengi ambao hawana pesa, ambao wewe kwako umeona sio hadhi yako.
Ndio.
Kumbe yule ambaye wa kwanza umeona hana kitu, unaweza ukamsukuma sukuma ukamstua akastuka akaanza kutafuta hela. Kwa hiyo wanawake nao pia mjishikilie.